Engineer ameenda mbele. Tarudi kesho.
Mtazamaji wa Global TV, mchezo ukitamatika na Yanga kupata ushindi wa mabao 2-2, bao la Saido Ntibazonkiza bao la kwanza, lakini bao la pili la Fiston la Mayele Kongo. Shabiki mmoja wa Yanga ambaye ni kabila la Masai alimzawadia Mayele ng'ombe na akaahidi kumleta hadi jijini Dar es Salaam kunako klabu ya Young African. Na leo March 14 mwaka huu amethibitisha ama amekamilisha ahadi yake hiyo kumleta ng'ombe huyo hapa katika klabu ama makao makuu ya Young African Jangwani jijini Dar es Salaam. Na hivi sasa viongozi wa Yanga wakipiga picha pamoja na shabiki huyo wa Yanga pamoja na mke wake na mtoto, yani familia kwa ujumla imetokea kule Morogoro mpaka hapa Dar es Salaam na kumleta ng'ombe huyo. Lakini sio ng'ombe tu, siku ya leo pia amemleta mbuzi ambaye amesema kwamba hiyo ni zawadi kwa GSM. Labda tukasikilize nini ambacho atakisema afisa habari wa Young African Hassan Bumbuli, lakini pia nini atazungumza Fiston Kalala Mayele baada ya kuletewa zawadi hiyo ya ng'ombe siku ya leo. Si mara ya kwanza kwa Fiston Mayele kupewa zawadi ya ng'ombe. Hasa nakumbuka baada ya mchezo kati ya Young African dhidi ya Geita kumalizika kule Mwanza, alipewa zawadi nyingine pia ng'ombe. Na leo pia anapewa. Leo si ng'ombe tu ambaye ameletwa hapa, lakini pia mbuzi pia ameletwa hapa kwa ajili ya mfadhili ama mdhamini wa Young African Ghalib Said Muhammad ama GSM, na mbuzi huyu naye akiongozana na ng'ombe yuko hapa. Shabiki huyu wa Yanga ameleta zawadi hii na ni baada ya Fiston Mayele kupachika bao katika mchezo kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Young African kule Manungu Turiani mkoani Morogoro. Tutamsikiliza Fiston Mayele atazungumza nini baada ya kukabidhiwa zawadi hii, lakini pia tutasikiliza Hassan Bumbuli atasema nini.
Mic hapa tuongee ili kila mtu tumalize hii tukio afu tuhamie ndani kwenye AC. Zote mmeniwekea mimi?
Sasa unataka ziende wapi? Nyingine ikiwa na Tunaanza na wewe afu tunakuja kwa Mayele.
Mko tayari? Jamani, waandishi wa habari tunawashukuru sana kwa kuja katika tukio hili. Tukio hili lilianzia katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar kule Turiani kwenye uwanja wa Manungu mkoani Morogoro, ambapo ndugu yetu aliahidi kumpatia ng'ombe striker wetu super striker Fiston Mayele ambaye ameleta staili ya kutetema, staili ya kutazama saa kwa kugonga mkono wa kushoto ambayo tunaamini imeshika nchi nzima. Kwa hiyo ndugu yetu amekamilisha ahadi yake ya kuleta ng'ombe, lakini pia ameleta mbuzi kwa ajili ya kutoa pole kwa mfadhili na mdhamini wetu rais wa makampuni ya GSM Bwana Ghalib Said Mohamed Mbuzi ambaye tumempokea hapa pia tutamwasilisha kwa Bwana Ghalib pindi atakapokuwa amerejea. Kwa hiyo ng'ombe ndio huyo ambaye mnamuona. Kwa hiyo sasa hivi nimkaribishe Bwana Masai kwanza azungumze kwa kifupi, Bwana Mauya azungumze kwa kifupi, alafu pia Mayele naye azungumze na nyinyi kutokana na hiki ambacho kimeendelea. Karibu Bwana Mauya.
Asante sana. Na mimi nashukuru.
Majina mawili.
Mimi kwa jina naitwa Mauya Kanduru. Hii ahadi nilitoa Mtibwa kule Manungu na jana nimemsafirisha huyo ng'ombe, nimefika hapa saa 8 ya usiku na leo nimeweza kuikabidhi kwa rafiki yangu Mayele, na pia nimetangulizana na mke wangu pia kwa ajili ya kumpa pole GSM, na tumeshakabidhi huyo mbuzi. Naipenda Yanga na mimi ni mwanachama wa Yanga halisi. Tutazidi kushirikiana kwa lolote. Asanteni sana.
Pengine unatarajia labda kumpa Fiston Mayele zawadi nyingine yoyote akiweza kuwa mfungaji bora ama mshambuliaji bora wa ligi kuu baada ya msimu huu kutamatika?
Zawadi hii haitaishia hapa, akizidi kuchapia naongeza
Labda tutegemee nini kingine?
zawadi ingine. Mimi ni ng'ombe tu, hakuna ingine.
Ng'ombe huyu ana thamani ya shilingi ngapi?
Huyu nilomleta leo, siku ile nilisema ana thamani ya 400,000, lakini huyu ng'ombe sio wa 400,000, ni wa 550,000.
Ikitokea Mayele kwenye dabi akatetema tena kama kwenye ngao ya jamii, zawadi itakuwaje?
Zawadi unajua ziko za aina nyingi. Yeye aendelee tu.
Maana kutetema kwenye ngao na kwenye mechi nyingine sio.
Anatetema kama Masai sasa hivi. Aendelee hivyo, Mungu atamsaidia.
Shukrani sana.
Karibu nani Mayele. Huyo ng'ombe afu Mayele azungumze. Karibu Mayele.
Fiston, unajisikiaje baada ya leo kukabidhiwa zawadi hii ambayo ulijua baada ya mchezo kati ya Mtibwa dhidi ya Manungu dhidi ya Yanga kumalizika?
Kwanza nasikia furaha kwa sababu ni zawadi alisema atanipa, leo anaileta, nasikia furaha kubwa.
Okay, umepokeaje zawadi hii wewe pamoja na wachezaji wenzao, inaongezea morali kiasi gani?
Kwanza nampigia yeye asante kwa sababu ni mwanachama, alisema ataleta, anaileta. Kwetu kama sisi wachezaji ni furaha, ni itatupa nguvu ya kuendelea kufanya vizuri.
Na Mayele, unapoona shabiki wa kawaida ana recognize kile ambacho wewe unakifanya uwanjani kama hivi, anasafiri, anafikisha zawadi yako kama mchezaji, na kuongezea nini, na umepata tafsiri kujua wanayanga ni watu wa aina gani?
Wanayanga ni watu wa upendo, wanapenda timu yao na wachezaji wao. Kwa hiyo hapa natokea kusema na kama sisi wachezaji itatupa nguvu, kama mimi peke yangu inanipa tena nguvu ya kuendelea kutetema.
Kwa hiyo manake baada ya zawadi ya leo tunatarajia kumuona Mayele ambaye anaendelea kutetema, kutetema na kutetema.
Inshallah taendelea kutetema.
Amesema hapa kwamba ukifanikiwa kuwa mfungaji bora ama mshambuliaji bora baada ya msimu kutamatika ataleta zawadi nyingine zaidi na zaidi, pengine hata si ng'ombe. Wewe kwako hii unaweka ahadi gani kwa mashabiki na wanachama wa Young Africans?
Kama mimi taendelea na kupambana kwa sababu tuna malengo mingi kwa msimu huu kwenye timu yetu. Hata kama mimi kama mchezaji, kama mshambuliaji wa Yanga, taendelea kupambana njoo kufanya vizuri na Mungu atasaidia na aweze kuchukua kiatu.
Na mbio unavyoziona unaona kabisa unakwenda kuchukua.
Ndio.
Shukrani sana.
Asante.
Baada ya
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.